Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Nashukuru Mungu ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, twamshukuru sana. Amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa kimbilio letu, na hivyo basi sifa zote na utukufu ni kwake. Karibu tena zaidi tupate kuendeleza zaidi. Tumekuwa kwa msururu huu kwa muda mrefu sana, na hii leo basi ruhusu tufikishe kikomo mwa msururu huu, lakini najua haja yangu si kufikisha kikomo tu, lakini furaha yangu ni kwamba tumeweza kujifunza kitu. Natumai umejifunza kitu pale ambapo tuongea kuhusu Mungu ambaye anatupigania vita, na tulianza kwa kusema kwamba Mungu ambaye anaua na pia ana uwezo wa kufufua. Yaani anaua na anafufua. Kwa hivyo ni wakati tumtumikie with fear and trembling, tukapata kujua kwamba ni Mungu mlipiza kisasi. Ni Mungu ambaye hapendi kuona watu wakinyanyaswa, hali ikiwa si hali kwa muda mrefu. Hata anaweza kawa mpole, anaweza akatulia kwa muda kiasi, lakini kuna wakati waja anafika mahali hasira yake ikiwaka, sidhani kama utaweza kumtuliza, maana akifika mahali akiamua kuact hautatambua, before utambue atakuwa ameshatenda. Kwa hiyo basi kile ambacho nakujuza asubuhi ya leo ni kwamba tunaye Mungu ambaye ako pande zote, alituumba. Kama unafika mahali unakasirika juu mtu amekosea, hata Mungu ukasirika, maana alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo basi yeye pia alikasirika, maana kuna wakati alikasirika na wana wa Israeli wale ambao walikuwa kinyume na kiongozi wao, na akafika mahali akasababisha ardhi ikafunguka ikawameza wakiwa hai. Kwa hivyo huyo ndio Mungu naongea juu yake, na ni Mungu ambaye pia alifika mahali akamrehemu Daudi baada ya Daudi kutenda na akaua akafanya kila alichofanya, na akarudi akasema a man after my own heart. Huyo ndio Mungu naongea juu yake. Kwa hivyo ni Mungu. Mungu ni Mungu. Acha tumtumikie tukijua kwamba Mungu ni Mungu. Naam. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendeleza kwako wewe ambaye ole wako, wewe ambaye unatenda uovu, nikwambie kwamba ni Mungu mlipiza kisasi. Anaweza akalipiza kisasi, especially wakati ambapo mwenye unapiga vita ametulia. Mtu mmoja alikuwa anasema, nilikuwa pahali weekend hii na kuna mtu mmoja alikuwa anasema kama unataka kupiga mtu vita na kumwongelea vibaya, muulize kama yeye huomba. Muulize kama yeye ameokoka. Kama ni mtu ambaye anamtumikia Mungu wa ukweli, ole wako, achana na yeye. Naam, niruhusu tupate kuendeleza. Last time tukapata kujua kwamba naam, baada ya Mungu kutulipizia kisasi, then kuna mengi tu of course tuliweza kujifunza, lakini jana tulijifunza kwamba anakupa double for your trouble. Mambo ambayo ulipitia, vitu ambavyo ulihisi umepoteza, muda ambao ulihisi umepoteza, Mungu anaweza akakupa. Ana huo uwezo wa kukupa double for your trouble. Yaani ufike mahali penye watu wanaongea kuhusu working hard, but you wanakuona ni kama you are working smart, kwa sababu umeng'ang'ana, umekazana kabisa, lakini umefika mahali kuna vitu vimeonekana tu kuja nywee, mpaka mtu anatamani hata mimi mtu Mungu angenifanyia hivyo, lakini hawezi tamani process ambayo umepitia. The process ndio wengi hatupendi, lakini matokeo yake na matunda yake tutayapenda, lakini process tutapata wengi hatupendi. Mungu atusaidie tunapozidi kwa pamoja. Naam, niruhusu upate kuendeleza zaidi mpendwa msikilizaji. Tulikuwa tunaongea kuhusu furaha maradufu, yani upate kwa kuwa mlipata aibu maradufu kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu, sasa mtapata eneo maradufu. So kwa kuwa mlipata aibu maradufu, watu wakafikiria, wakafika mahali wakasema nyinyi ni watu ambao you are losers, wewe ni mtu ambaye huwezi faulu in life, kuna majina ulipewa, wewe ni tasa na kadhalika. Mungu anakupa double. Kuna mmoja nilikwambia alifika mahali akaonekana kuwa amechelewa kuolewa, menopause inafika, watu wakasema huyu na anasema ameokoka, sijui anaomba Mungu na huyu Mungu hawezi msaidia kupata bwana. Wakaongea vibaya, na baada ya kuongea vibaya alipata mume akaolewa. La ajabu alikuwa ni mume ambaye ako financially stable. Huyu dada maisha ikabadilika hivyo na zaidi. Siongee kuhusu financially stable ndio majibu tu, lakini yeye ilimfanyikia hivyo. Kwa hivyo niruhusu niseme tu ikamfanyikia, maisha yakabadilika hivyo, na baada ya maisha kubadilika pia kwa kupata mtoto alipata triplets mara moja pap. So kwa wale ambao walikuwa wanamchekelea, haya, wacha nisiende kule. Kwa hivyo kama ndio unajiunga nami asubuhi ya leo, kumbuka ni katika himizo letu hii leo, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Iwapo ungependa hata kushuhudia, kuniambia yale Mungu amekutendea na kadhalika, yale umejifunza, na zaidi pia tutiane moyo, itakuwa vyema zaidi. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49 ndio nambari ya simu. Alafu ukienda pale kwenye mtandao wetu, of course hapo kuna WhatsApp, kuna SMS na vile vile pia unaweza support huduma hii, unaweza kuwa baraka kwa huduma hii. Tuabudu Mungu kwa matoleo yetu, itakuwa vema zaidi kwa hiyo nambari 0722 24 39 49, kwa Kiswahili 0722 24 39 49. Na hapa chini kuna neno subscribe, kama vile nilivyokujuza, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Tunapoendelea pale, na tunapoendelea pale katika mstari wake wa 8. Of course jana tulifika mstari wa 7, nimefanya rika pale kidogo, sura 61 kitabu cha Isaya 61. Niruhusu twende mstari wa 8 na 9, tumalizie pale verse 8 and 9. Biblia inasema hivi kwamba mimi Mwenyezi Mungu napenda haki, nachukia unyang'anyi na uhalifu. Nitawatuza watu wangu kwa uaminifu. Nitafanya agano la milele. Nitafanya nao agano la milele. Naam, niruhusu nirudi tu pale tulisoma jana kuanzia mstari wa 7. Tumeona pale agano la milele. Pia anasema kwamba kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedhea ni majaliwa yenu, sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenu na furaha yenu itadumu milele. Naam, furaha yenu itadumu milele. Shika kwa makini. Alafu hapa mbele pia anasema kwamba nitafanya nao agano la milele. Mstari wa 9, wazao wao watakuwa maarufu kati ya mataifa, watajulikana kuwa maarufu kati ya watu wengine. Kila atakayewaona atakiri kwamba wao ni watu aliowabariki Mwenyezi Mungu. Naam, nasema vipi? Baada ya Mungu kulipizia kisasi, si kwamba atakuwa anakulipizia kisasi kila siku tu, kila siku. Kuna wakati ambapo inafika mahali anaruhusu, anaachilia mambo. Ni kwa kitambo, hata maandiko yanasema ni kwa kitambo kidogo tu nalikuacha kwa muda kidogo tu. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anafika mahali anaruhusu, unapitia kipindi fulani mpaka unafikiria nimeokoka vizuri kweli. Mwangalie Ayubu yale alipitia. Mungu anaruhusu, God allows. Si kwa sababu mambo yamempata Mungu ameshtukia imetendeka, hapana. God allows it with a purpose. Na anaporuhusu anaruhusu na kusudi. Na kisha baada ya pale, mpendwa msikilizaji, unapata kutambua kwamba baada ya Mungu kuruhusu hivyo, anaporudi anakupigania, anakulipizia kisasi. Na baada ya kulipizia kisasi, vitu vichenjeka, mambo yanabadilika. Na yanapobadilika, Mungu anapokutendea, hata kutendea na ikipo nikirudia, anakutendea once and for all. Si kwamba ndio uache kuomba, si kwamba ndio uache wokovu, hapana. Anakutendea hivyo ndio uzidi kuwa na shukrani mbele zake. Ukiamka asubuhi hivi unakumbuka nilikuwa pahali fulani. You know, kuna watu ambao kuna kitu ambacho Mungu ametendea to an extent, ukifika mahali hata kama kuna majaribu haja kurudi nyuma, unakumbuka unasema, Mungu, hii kitu kirudi, hapana. Kwa hivyo unafika mahali unanyenyekea unasema, singependa hii rudi. Kuna mtu, kuna ugonjwa fulani uliponywa, ulikuwa na shida fulani, mpaka ukifikiria kuhusu kurudi nyuma unakumbuka hiyo ugonjwa, unasema Mungu anaweza akanirudishia hiyo ugonjwa, sitaki. Naam. Kwa hivyo si naposema pale, mpendwa msikilizaji, Biblia inaongea kuhusu Mungu atatenda, na anasema pale mstari wa 7 sehemu ya mwisho, furaha yenu itadumu milele. May that be your portion, kwamba baada ya Mungu kutulipizia kisasi, kuna furaha ambayo utakuwa nayo, unabubujikwa tu na furaha. Sometimes you wonder, hii furaha ni ya nini? Na si ya wakati mmoja tu, si kwa sababu una pesa, si kwa sababu hauna pesa, si kwa sababu uko kwa ndoa, si kwa sababu hauna ndoa. Ni furaha tu unapata tu, unabubujikwa na furaha ya milele. Unapata unaridhika tu, yani unapata unaridhika, things are just happening mpaka unajiuliza how, lakini unafurahi tu, unasikia tu Mungu tu, inakuwa ni ya milele. Naam, vile vile pia katika mstari wake wa 8 anasema kwamba nitafanya agano la milele. Nitafanya nao agano la milele. Yaani akawa anasema mimi Mwenyezi Mungu napenda haki, nachukia unyang'anyi. Na Mungu anapenda haki. Wewe ambaye usiyependa haki, unafika mahali unanyanyasa wengine, unanyanyasa wajane, unanyanyasa mayatima, unanyanyasa wale ambao ni wadogo wako kazini, unanyanyasa wadogo wako kwa kuzaliwa, unanyanyasa wale ambao wako chini yako, majirani ambao hawajiwezi. Mungu anasema anapenda haki na anachukia unyang'anyi na uhalifu. Nitawatuza watu wangu kwa uaminifu. Hata uaminifu. Utakuwa tunafika mahali, yani ukiona tu, sijui kama kuna mtu ambaye unanisikiliza ambaye unafika mahali unaona unatenda vitu kwa haki mpaka hata mwenyewe unajiuliza ulikuwa unapenda vitu vya kando, kupata hongo ndio ufanye kitu fulani nipate, lakini umefika tu mahali unajipata tu unapenda kutenda haki. Mungu anawatuza. Kwa hivyo unapofika mahali Mungu amekupigania, amekulipizia kisasi, anakupa ile kutenda tu haki. Unasikia tu nitende tu haki. Unasikia tu yani hutaki kutenda mambo maovu maovu. Hey.
Hiyo ni Mungu anawatuza watu wake. Alafu atafanya agano nao, nitafanya nao agano la milele, yaani kitu ambacho kitadumu miaka yote. Na vile vile pia anamalizia wazao wao watakuwa maarufu. Yaani utapata kwamba Mungu baada ya kupigania vita, utapata kwamba wale ambao ni kizazi chako wanafika mahala ambapo wamekuwa so famous, yaani wamejulikana, wanafaulu. Yaani ukipata mtoto wako ndiye anakuwa namba 1 shuleni, kitu kila anafanya, kama ni kwa drama anafanya drama, anafanya vizuri. Yani wakienda kimbia mbio ama kucheza mpira, yani they just wako pale top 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 notch. Ni Mungu anafanya agano na wazao na watu wake. Kwa hiyo wanafanya wanakuwa maarufu, wanafaulu, wanafanya vema in life, mpaka unapata mtoto ni mdogo lakini anaenda anafanya kitu, anapata pesa. Mtoto class 1, grade 1 anajilipia karo ya shule. Ameenda pale amepata favor tu, amefanya advert, ndio anajilipia karo hivyo tu. Yani Mungu ana hivyo tu anapokupigania. Naam, nikimalizia anasema kwamba watajulikana kuwa maarufu kati ya watu wengine, yani katika wote hao tu ndio wanakuwa maarufu. Alafu kila atakayewaona atakiri kwamba wao ni watu aliowabariki Mungu. Yani akiangalia anasema hii familia yenu mmebarikiwa na Mungu. Yani anaangalia mpaka haoni masomo ya hawa watoto. Maana si kwa masomo wako sawa, si kwa curricula wako sawa, ni watu wako. We mwenyewe huko umefaulu, si kwa huduma uko sawa, si kwa kazi uko sawa, si kwa maendeleo uko sawa. Yaani wakiangalia wanasema hii, mpaka wanashindwa watasema nini? Waseme ni masomo? Hapana. Hata wengine hawako namba 1 shuleni. Kwa hivyo basi wanashindwa waseme hiki, hapana, waseme mpaka wanasema nyinyi Mungu amewabariki. Hii familia Mungu amewabariki. May that be our portion. Kwamba Bwana akupiganie, na baada ya kutupigania na kutulipizia kisasi, may this be our portion. Kwamba watu wanafika mahali wanakuona wanasema, hii familia imebarikiwa na Mungu. Hawa wapendwa ni Mungu tu amewatendea. Kufika mahali wamefika, huyo ni Mungu. This must be God. May that be our portion this morning in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ruhusu nifike pale tunapozidi kwa pamoja. Patane tena kesho tukijifunza mengi mengine mengi zaidi. Na katika yote hakikisha kwamba umesemezana nami. Kama una swali au maoni au vile vile pia ungependa nitia moyo au vile vile pia uwe baraka kwa huduma hii, wasema kwamba ningependa kusupport huduma hii, nambari yangu ambayo unaweza tumia ni 0722 24 39 49. My personal mobile number 0722 24 39 49. Yani kwa Swahili ni 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na make sure hujaondoka hapa kabla huja subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alafu copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe, naomba hivyo subscribe. Victor Mandala, ukipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, tuzidi kuombeana, au sio? Patane kesho panapo majaliwa. Subscribe. Bye bye.